نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله حسيبا. Ama ba'du, kwa muda huu mchache kumbushane min shuruti ijabati dua, miongoni mwa masharti ya kukubalika dua ya Muislamu. Somo letu litaongozwa na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo anatusimulia kama alivyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr Dausi radhiyallahu ta'ala anhu, anasema, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allah ta'ala amara almu'minin bima amara bihi almursalin. Qala ta'ala ya ayuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Wa qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Thumma dhakara rajula yutilu safara ashghatha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajaba lah. Rawa al-hadith Imam Muslim. Ahibba fillah, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa mwelekeo wa kukubalika ibada zetu na hasa ibada dua. Aliyetajwa hapa ni mumin mcha Mungu ambaye alikuwa ana safari ndefu kama ilivyotajwa, ilikuwa ni safari ya hija, na akafika hasa katika viwanja vya Arafa, mahala munasaba kabisa wa kukubalika dua akiomba mwenye kuomba. Lakini mtu huyu dua yake ikawa ni nzito kupokelewa na Allah tabaraka wa taala kutokana na sifa ambazo alikuwa nazo zilizopelekea kukataliwa kwa dua zake. Anamweleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu huyu akisema, huyu mtu baada ya kufika pahala ameemewa, anahitaji msaada wa Allah tabaraka wa taala, akionyesha kwamba huyu ni muumini. Bila shaka waumini huwa ndivyo hali zao zilivyo. Inapofika pahala mambo yamemuya magumu, kurudi kwa Allah tabaraka wa taala ili apate nusura ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pamoja na huruma aliyoionyesha ya kumwelekea Allah tabaraka wa taala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamzungumza huyu mtu kwamba vile alivyokuwa anajinyenyekeza kwa Allah tabaraka wa taala, anahitajia nusura ya Allah tabaraka wa taala, lakini wakati huo alikuwa amekula chakula cha haramu, alikuwa amekunywa vinywaji vya haramu, alikuwa amevaa kivazi kilichotokana na chumo la haramu. Lakini kingine akasema alikuwa amepata malezi ambayo hayakuwa yakimridhisha Allah tabaraka wa taala. Mtume SAW salam anasema fa anna yustajaba lah, vipi mtu huyu aliyokuwa na sifa hizi, sifa ambazo zimempelekea kutokukubalika kwa dua yake? Amekula chakula cha haramu, amevaa mavazi ya haramu, amekunywa vinywaji vya haramu, lakini pia malezi aliyoleleka ameleleka katika mazingira ambayo ilikuwa sio kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Hivyo Waislamu tunatakiwa tukitaka kukubaliwa dua zetu, tukitaka kukubaliwa ibada zetu kwa ujumla, ni lazima yafungamane na vile tunavyovila, kwa sababu Allah tabaraka wa taala aliwaambia mitume, ya ayuha rusul, enyi mitume wa Allah, kulu mina tayyibati wa amalu saliha, kuleni katika vilivyo vizuri, lakini pia mjijengee mazingira ya kufanya matendo yaliyo mema. Muwe na desturi ya kufanya matendo yaliyo mema, ili matendo haya mema yakubalike mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah ametanguliza kumbe ile riziki inayopatikana ipatikane katika mazingira yaliyo mazuri, aidha iwe ni riziki halali kwa nafsi yake au iwe ni halali kutokana na chumo lililopatikana hiyo riziki. Lakini pia akawaambia waumini, kwa kuwa hawa walioamini wanaofuata mitume wa Allah azza wa jalla, akawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri miongoni mwa tulivyokuruzukuni. Sasa tukiangalia vile tunavyoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, kuna ambacho kinakuwa kizuri kwa nafsi yake, vile ambavyo ni mubaha, sheria imeviruhusu, lakini kuna ambavyo vinakuwa ni haramu pamoja na nafsi yake ni halali, vikitokana na chumo la haramu, vyakula hivyo vinakuwa ni haramu. Hadithi hii Imamu Nawawi rahmatullahi taala alayhi amesema kutokana na Aisha radhiyallahu taala anha ilivyosema, inna Allah tayyib. An Aisha radhiyallahu taala anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka bismika almutahhar, na kuomba ya Rab kutokana na jina lako lililo tahara lililo zuri, wa atyab, na ambalo ni tayyib zuri, almubarak, lenye baraka, bihi, ndani yake, uhibbu ilayka alladhi idha du'it, napenda mapenzi yangu kwa Allah tabarak wa taala utakapoomba, idha du'ita, anapoomba Allah tabarak wa taala bihi, kwa majina hayo, ajibta, unajibu, unawakubalia wenye kukuomba. Wa idha suilta bi a'tait, na unapoombwa, anakuomba mtu kupitia majina yako mazuri mubarak, basi unamjibu, unampa, unamtekelezea haja zake. Wasta istarahamta, unapohitajiwa huruma yako ya Rabbi, rahamta, unamhurumia yule anakuhitajia huruma. Wa iza istafrajta, na unapotakwa faraja, mtu ameemewa na mambo magumu anakuhitajia faraja, farajta, unampa faraja. Angalia maneno haya ambayo Bi Aisha radhiallahu ta'ala anatusimulia kama alivyopokea kutoka kwa mumewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunapomuomba Allah tabaraka wa taala tutangulize majina yake mazuri, sifa zake nzuri, ili tuweze kukubaliwa maombi yetu. Ambasema wa maana kalimatu tayyib ilivyotumika katika hadithi, almunazzahu ani naqais, ni kitu ambacho kimepukikana, kimesafishika kutokana na mapungufu, kimeepukikana na mapungufu, naqais, vitu ambavyo vina mapungufu katika kile Kinachozungumzwa kwa uzuri. Wal khaba'ith, ambapo kimejitenga na mambo mabaya. Fatakunu bimaana alqudus, na hii inakuwa ni maana kwamba kile kitu kimetoharika, kitu kipo katika hali nzuri kabisa. Wakila, na pamesemwa tayyib, kalimatu tayyib athabau wa huwa yutibu ibaduhu lidukhuli aljanna, ni ile ibada ambayo inamjengea mazingira mtu ya kuwa ni sababu yeye kuingia peponi. Bil a'mali salihah, kwa kutekeleza matendo yaliyo mema. Wataibuha kulluhum wa kalimatu tayyiba la ilaha illa Allah, na neno ambalo limejenga mazingira kuwa ni neno zuri tayyib ni kusema kalimatu la ilaha illa Allah, kwa maana kujitakasa kwa Allah tabaraka wa taala, al-ibtiadi anil kufri wa shirki, nayo ni kujiepusha na maneno ya ukafiri na kujiepusha na matendo ya ushirikina ndani yake. Ukitekeleza matendo ambayo ndani yake yamejiweka mbali na ukafiri na ushirikina, matendo hayo na maneno hayo yatakuwa ni sababu ya wewe kukubaliwa dua zako mbele Allah tabaraka wa taala. Na kalima la yakbalu ila tayyiba, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali isipokuwa yaliyo mazuri, ay yataqarrabu ilayhi bisidqin, anajikurubisha mtu kutokana na matendo hayo kwa kuwa ni mkweli, ambayo amejiepusha, amejiweka mbali na maneno ambayo au matendo ambayo ni haramu. Wayakrahu tasadduqu bi radi, na anajiweka mbali, anajikarahisha mtu huyo na kujisafisha kabisa na matendo au maneno ambayo ndani yake kuna uchafu, maneno ambayo fihi shubha, yana shubha ndani yake, kama qala tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, wala tayammamu alkhabitha fihi, wala msije mkachanganya ndani ya maneno hayo ndani yake mkaingiza maneno yaliyo mabaya. Hiyo iko katika Suratul Baqara. Kama unatoa matendo vitu ambavyo ni vizuri, Allah tabaraka wa taala anasema usije ukachanganya yaliyo ndani yake matendo au vitu ambavyo ni vibaya vichafu ambavyo vitaharibu amali zako ambazo umezifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kama anao tabaraka wa taala la yakbalu min al-a'mali illa tayyiba, kama ambavyo Allah tabaraka wa taala hakubali matendo isipokuwa yale yaliyo mazuri, kadhalika la yaqbalu min al-amali illa tayyib al-khalis lillahi tabaraka wa taala min shubha wa riya wal ujub wa sum'a wa nahwu dhalik, kama ambavyo tabaraka wa taala hakubali matendo hayo ambayo ndani yake yamechanganyikana na mtu kujifaharisha, kufanya riya, mtu kufanya mambo ili asikike na mfano wa hayo. Qaulu taala ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, katika sura Mu'minun na katika sura Al-Baqara aliposema ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, almurad minhuma bitayyibatin alhalal, ni yatokana matendo hayo kutokana na mambo ambayo ni mazuri tena yaliyo halali. Wa fil hadith dalilu ala anna shakhs yuthabu ala ma yaakulu wa yashrabu idha qasada bihi taqwa Allah tabaraka wa taala, kwamba mtu analipwa mema, analipwa wema kutokana na vile anavyovila miongoni mwa vyakula vyake anavyovila na miongoni mwa vinywaji vyake anavyovinywa, akikusudia kutekeleza ibada za Allah tabaraka wa taala, naye ni taati la subhanahu wa taala, ni kumtii Allah subhanahu wa taala kwa kutekeleza yale mambo ya wajibu ambayo Allah tabaraka wa taala amemlazimisha. Qala al-Imam Ibn Daqiq, amesema Imamu Ibn Daqiq rahmatullahi taala alayhi, qila atayib fi sifati llah, tayyib ni katika sifa za Allah tabaraka wa taala kama ilivyosema, bimaana almunazzahu an naqais, ni kujiepusha na kujiweka mbali na mapungufu, kukosoa na Kumkosoa Allah tabaraka wa taala. Wa hadha alhadith, na hadithi hii ambayo tumeizungumza punde, ahadul ahadithi allati alaiha qawaidul Islam, ni miongoni mwa hadithi ambazo zimejenga misingi mikubwa, misingi imara katika dini ya Uislamu. Mabadi alhakami wa fihi alhathu ala alinfaqi min alhalal, ambayo imejengea katika hukumu za kisheria na msisitizo mkubwa katika kutoa vitu vilivyo halali, kama ambavyo anasema wanahyu anil haram, na kujiepusha na mambo au vitendo au maneno yaliyo haramu. Wa inna min alakli wal mashrab, hakika katika vinavyoliwa na vinavyonywewa, wal malbas, na vivazi, yambaghi an yakuna min alhalal khalisan, vinatakiwa vitokane na ima vyenyewe viwe ni halali au vitokane na chumo la halali khalisa kabisa, la shubha fi, visiambatane na shubha ndani yake. Wa anna man arada dua, kwa yule anahitajia kumwomba Allah tabaraka wa taala dua, kana aula al-i'tinai bidhalika, ni vizuri ajipambe na au atosheke na sifa hizi za kula katika vya halali na kunywa katika vya halali na kuvaa vilivyo vya halali. Wa inna Allah tabaraka wa taala la yaqbalu ghaira dhalik, kwani Allah tabaraka wa taala hakubali kama mtu atakula, kama mtu atakunywa, kama mtu atavaa kinyume na halali, basi Allah tabaraka wa taala hatokubali ibada au dua ya yeyote atakayeomba kinyume cha kuzingatia masharti ya vila na vila kuwa vimetokana au vyenyewe ni halali na vimetokana na chumo la halali. Wa qawluhu thumma dhakara rajul, kisha akamtaja yule bwana. Maana hadha yutilu safar wujuhu taati lihaji wa jihadi wa ghairi dhalika min wujuhi albirri. Haya yanakusudiwa ni katika wale watu ambao wanafunga safari za mbali, kwa mfano kutekeleza ibada ya hija au kufanya jihadi au kutekeleza ibada nyingine ambayo ndani yake anakusudia kupata rehma za Allah tabaraka wa taala katika mambo ya khairi. Wama hadha fala yustajaba lahu, huyu mtu amezuiliwa kukubaliwa dua yake kwa sababu kana istamala biamali alharam, kwa sababu alifanya katika matendo ya haram. Yamudu yadaihi ila sama, anasema yamudu yadaihi ila sama, yarfa'uhuma bidua lillah, ananyanyua mikono yake kwa ajili ya kumwomba Allah tabaraka wa taala. Wa qawluhu fa anna yustajaba lah, kwa vipi ajibiwe dua, vipi akubaliwe dua mtu huyu ambaye amekula vya haram, amekunywa vya haram, amevaa vya haram, lakini pia mazingira ya malezi yake yalikuwa ni katika ya shubha. Vipi ajibiwe dua huyu? Fana yustajaba lidhalika, min aina yustajaba liman hadhihi sifatihi fa inna laysa ahlan bilijaba, kwani huyu ni katika wale ambao hawajahalalikiwa kujibiwa dua kama ilivyokuja katika Islam. Qala Sheikh Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema Uthaymeen, inna Allah tayyibun ay la yaqbalu illa tayyiba, tayyib fi dhatihi, tayyib fi sifatihi. Allah tabaraka wa taala yeye ni mzuri kwa sifa zake, lakini pia ni mzuri kwa dhati yake yeye mwenyewe. Wa tayyibu fi af'alihi, na ni mzuri katika utendaji wake. Wala yakbalu illa tayyiba, na hakubali kabisa Allah tabaraka wa taala isipokuwa yale ambayo ni mazuri, fi dhatihi, katika dhati yake, kwamba kitu hichi ni kizuri, ni kisafi, ni halali kwa dhati yake, au ni kisafi kutokana na chumo lake, fi kasbi, katika chumo lake. Wa ama alkhabith fi, ama yale yaliyo mabaya, fi dhati, katika dhati yake, kal khamri, kama pombe, au fi kasbihi, kama au yale ambayo yanatokana na kuchumwa kwake, kal muktasibi bi riba, kama yule ambaye anachuma kutokana na riba. Fa inna Allah tabaraka wa taala la yaqbalu bihi, hawezi kumkubalia mtu ambaye anachuma kupitia vichumo vya haramu. Ndugu katika imani, nadhani muhadhara huu au darasa hili fupi linatupa mwelekeo namna ya utekelezaji wetu wa ibada. Kuna jambo linaweza kuwa ni halali, lakini inapopatikana mambo ambayo ndani yake kuna uharamu, jambo hilo linakuwa ni haramu. Mfano, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika suratul Jumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah. Inaponadiwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, Waislamu wanaambiwa fas'au, fanyeni haraka, ila dhikrillah, nendeni haraka kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ulama wa fiqh wanazungumza kwamba katika siku ya Juma unaweza kuwa unajishughulisha na jambo la halali, lakini panaponadiwa kwa ajili ya swala la Ijumaa, amri inakwambia is'a ila dhikrillah, fanya haraka kwenda kwenye utajo wa Allah tabaraka wa taala. Kuendelea kufanya mambo yako ya halali kwa wakati huo ambayo aidha ni biashara au ni kazi yako unafanya, ni kazi mubaha, ukiendelea kuifanya baada ya kuwa umesikia munada, umesikia adhana, ukaendelea kuifanya kazi hiyo, basi ujue chumo hilo unalolipata kwa wakati huo litakuwa ni chumo la haramu, kwa sababu unafanya mambo ukiuka amri ya Allah tabaraka wa taala. Lakini isiangaliwe Ijumaa tu, lakini pia katika ibada hizi za kwa mfano ibada za khamsa salawat, inawezekana unafanya shughuli yako ni mubaha, lakini umesikia adhana na hauna dharura ya msingi ya kuto kushiriki swala ya jamaa, wewe unaendelea mambo yako ambayo inawezekana ndani yake pia kuna kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kuendelea na kazi hiyo wakati huo umeshasikia au umeingia wakati wa sala, kuendelea na kazi hiyo itakuwa wewe unaingia katika mambo ya kumkarahisha Allah tabaraka wa taala, na inawezekana kabisa ukaingia katika chumo la haramu. Ndugu katika imani, nikuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kushikamana na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala kama alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lengo ni kupata radhi Allah subhanahu wa taala na kupata pepo yake. Kwa haya machache, aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa
Wabarakatuh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha tukakutana hapa tena leo, na alhamdulillah tunashukuru darasa letu limeenda vizuri. Sijui kama kuna nyongeza yoyote kwa ustadhi wetu, tumewahi kuwa naye na mimi niko naye mara kwa mara hapa. Kama kuna nyongeza yoyote